Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika kipindi chetu cha Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Katika mwezi wetu huu mtukufu tumeongelea mengi sana yanayohusiana na Ramadhan, lakini darasa yetu ya mwisho tuligusia zakatul fitr na tukaongelea nyakati ambazo unaruhusiwa kutoa zakatul fitr na nyakati ambazo ni makruh na nyakati ambazo ni haram kutoa zakatul fitr, kama unafuatilia katika darasa zetu zilizopita. Leo tutaongelea ala man tajibu zakatul fitr, kwa nani sasa anawajibika kutoa zakatul fitr. Anawajibika kutoa zakatul fitr kwa kila mtu Muislamu. Sharti ya kwanza katika ibada zote tunazozisoma hizi na kuzielezea, la kwanza ni imani, awe Muislamu. Mtu aliyokuwa sio Muislamu hawajibiki kutoa zakatul fitr. Akitaka kutoa na kima kile kile cha zakatul fitr na yeye sio Muislamu, basi atatoa kwa mapenzi yake na atawafaidisha alowapa, lakini haandikiwi katika hasanati zake kwa sababu hajafungua daftari, bado hajajisajili, hana faili. Leo ukienda popote hospitali au ukaenda sehemu katika vituo au katika jumuiya, utafunguliwa kadi, utafunguliwa faili na Uislamu lazima ufunguliwe faili, na faili ya Uislamu na iman ni la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Kwa hiyo mtu wa kwanza katika sharti ya kwanza awe ni Muslim, Muislam. Kwa kila Muislam awe hur, awe sio kijakazi, sio slave, sio mtumwa. Mtumwa hawezi kutoa zakatul fitr kwa sababu yeye mwenyewe mali, na watumwa hatuna katika kipindi chetu sasa hivi. Lakini mtu akiwa kijakazi, mtumwa, yeye hatoi zakatul fitr kwa sababu yeye mwenyewe ni mali, anamilikiwa na bosi wake au na yule anaomiliki alomnunua kwa kipindi hicho alivyokuwa akinunuliwa. Lakini kipindi chetu hakuna sasa hivi mtumwa. Kwa hiyo lazima awe ni Muislamu, awe hur, yuko huru. Yamliku quta yawm al-Eid wa lailatihi. Hii sharti ni muhimu sana. Anamiliki chakula cha siku ya Eid na usiku wake. Hii sharti ni muhimu sana. Ama Uislamu tushajua Uislamu kuwa mtu lazima awe Muislamu ndio atoe zakatul fitr, lakini yamliku qut yawm al-Eid wa lailatihi, awe anamiliki chakula cha siku ya Eid na usiku wake, chakula cha kadri ya kumshibisha yeye na mkewe na familia na watoto siku ya Eid na usiku wake. Akimiliki chakula kile, kinachozidi basi anatoa zakatul fitr. Hapa tuwe makini, kuna watu wengi anajiona yeye ni fakiri. Zakatul fitr haina mtu maskini wala fakiri. Katika kupewa utapewa wewe maskini au fakiri, lakini katika utoaji zakatul fitr haichagui eti maskini hatoi au fakiri hatoi. Sikiza sharti ya zakatul fitr na tuwe makini ndugu zangu Waislamu katika utoaji wa zakatul fitr. Kumbuka kwanza, saumu yako haikubaliki kama hutoi zakatul fitr. As-sawmu muallaq baina samaa wal ardh, saumu zinatundikwa baina mbingu na ardhi, hazipandishwi illa bi zakatul fitr. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hazipandishwi saumu zetu ila kwa kutoa zakatul fitr. Ukitoa zakatul fitr yako ndio saumu yako itakubaliwa. Ukitoa zakatul fitr ya mke wako ndio saumu ya mke wako itakubalika. Ukitoa zakatul fitr za watoto wako ndio saumu zao zitakubalika. Kwa hiyo saumu haipandishwi kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala illa bi zakatul fitr. Tusidhani zakatul fitr labda ni inatusafishia madhambi tu na kuwalisha wale maskini kama katika hadithi tulivyosikia nyuma. La, pia inafanya ni kuwa ni sharti ya kukubaliwa saumu zetu. Kwa hiyo mtu utamkuta mimi maskini basi sina uwezo. La, sikiliza uwezo na utajiri wa zakatul fitr ukoje, huu alioongelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima awe anamiliki kuti yaum al-Eid wa lailatihi. Ukimiliki tu chakula kile ambacho cha kukulisha wewe siku ya Eid na usiku wake, wewe tajiri katika zakatul fitr. Lazima utoe kilichobaki cha ziada. Mfano, siku ya Eid ni ule usiku, ile siku tunaosherehekea Eid ile. Tumeswali swala Eid ile inaitwa usiku. Na usiku wake ni ule usiku baada ile swala ya Eid. Kawaida katika sheria Na masiku ya Kiislamu yanatangulia usiku wake kabla ya siku. Mathalan, leo sisi tuko katika usiku wa Lailatul Jumaa, mathalan usiku wa Ijumaa. Usiku wa Ijumaa, Lailatul Jumaa, ni ule Alhamisi usiku. Ile siku ya Alhamis jua limezama ukaingia usiku, ule ndo usiku wa Ijumaa kesho. Watu wanaswali Ijumaa kesho, unaitwa Lailatul Jumaa. Kwa hiyo usiku wa Idi tofauti na masiku tuliyozoea, unakuwa sasa unachelewa. Usiku wa Idi sio ule usiku kwa leo usiku tumemaliza Ramadhani kesho Idi. La, usiku wa Idi ni ile Idi yenyewe siku nzima na usiku wake. Hiyo ndo tofauti. Lakini masiku yote yaliyobaki yanatangulia katika kalenda za Kiislamu. Utakuta usiku wake unaingia kabla ya siku yenyewe. Hiyo ndio ada. Kwa hiyo utakuta usiku wa Ijumaa umeshaingia kwa kuzama jua. Kesho Ijumaa, lakini usiku wake huu ndio unaitwa Lailatul Jumaa. Katika Eid usiku wake unachelewa. Yanakuwa masiku yake yanaitwa kama masiku haya ya kawaida ya kizungu haya ya January na February na March. Kwa hiyo nakuwa usiku unaingia baada ya siku yenyewe. Kwa hiyo usiku wa Eid ni ule Eid umeshakula wewe Eid, ushaswali Eid mchana, jioni, usiku umeingia, ule ndio unaitwa usiku wa Eid. Bas peke yake mustathna, imechaguliwa hivyo. Kwa hiyo hapa sheria inasema uwe na chakula cha kukutosheleza wewe na familia yako siku ya Eid na usiku wake. Kikizidi baada ya hapo lazima utoe zakatul fitr. Mfano, mimi bwana niko peke yangu na mke wangu na watoto wawili, kilo moja inatutosha. Mathalan, kila mmoja anajua anajipangilia vipi budget. Na hilo jambo na kuona jikadiria wewe baina wewe na Mola wako. Allah anajua kama umeficha, anajua umeficha. Kwa hiyo lazima mimi bwana inanitosha kilo moja na nyama labda nusu kilo siku nzima ya Eid na usiku wake. Kitachozidi unatoa zakatul fitr. Huyo ndo tajiri katika zakatul fitr. Haijalishi kesho utakula nini, haijalishi wiki ijayo utakula nini, haijalishi baada ya mwezi utakula nini. Inachoangaliwa, je, ile siku ya Eid na usiku wake wewe una uwezo wa kula? Sheria imeangalia hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo la kutoa zakatul fitr ni muhimu. Sasa leo tumeghafilika nalo kabisa sisi Waislamu. Tunaliona ni jambo kama la matajiri, na sisi ni wapokeaji sio watoaji. Bal sheria imesema hata kama wewe mfano huna uwezo wa kutoa, yani ile siku ya Eid una chakula cha kula wewe na watoto tu, hakuna kilichozidi, lakini ile siku ya Eid ukapata, yani watu wakakupa wewe zakatul fitr, basi kilichozidi toa zakatul fitr, huruhusiwi kukiweka ndani eti kesho utakula nini. Ni haram na anapata dhambi mtu akifanya hivyo, kwa sababu zakatul fitr inamsafisha dhambi zake na kupokea somo zake alizofunga mwezi mzima Ramadhan. Kwa sharti ya ulazima wa kutoa zakatul fitr, lazima awe chakula cha siku ya Eid na usiku wake kipo, kitamtosheleza kula, na kikibaki anatoa zakatul fitr. Kwa hiyo hilo ni lazima alifanye. Haya, mathalan maulama wamesema hata ikiwezekana uza baadhi ya furniture na viti au meza au chochote katika nyumba yako utoe zakatul fitr. Angalia umuhimu wa zakatul fitr. Mtu anakuambia mimi bwana sina chochote leo, hata hela kula sina, ana stuli tano hazina kazi. Maulama wamesema kile ambacho huna umuhimu nacho na ni cha ziada katika maisha yako, mfano stuli, wewe wiki nzima mwezi unaweza zikakaa utumie hata moja, uza utoe zakatul fitr. Umuhimu wa kutoa zakatul fitr. Bal maulama wamefikia wakasema, mfano talabul ilm au talibul ilm anaotafuta elimu, ana vitabu viwili vinafanana, ana vitabu viwili vinafanana vyote, kurasa na maalumati ya ndani na darsa ya ndani na yote kilichoandikwa ndani, vitabu viwili vinafanana. Wamemwambia uza kitabu kimoja utoe zakatul fitr. Angalia umuhimu wa zaka. Uza kitabu cha dini, hatusemi Qur'an, la, kitabu cha darsa hizi anavyo viwili au vitatu, vyote ni kitabu kimoja tu, analazimika auze kimoja kwa sababu hivi viwili hasomei vyote pamoja, na ni vyote vitabu ambavyo vinafanana, kilichokuwa ndani na maalumati ya ndani ni kitu kimoja. Kwa hiyo sheria imemlazimisha auze kitabu kimoja atoe zakatul fitr. Vipi mimi na wewe tumejaza ndani vingamuzi viwili vitatu, Una kazi navyo gani? Uza utoe zakatul fitr. Ana TV mtu tatu ndani ya nyumba, uza moja, toa zakatul fitr. Ana redio ukiangalia tano, kila chumba kuna. Unaweza ukakuta mtu ana mali ndani ya nyumba lakini maskini hana hela ya kula. Wapo hao, hatukatai, lakini uza utoe zakatul fitr. Zakatul fitr haijalishi kuwa eti wewe huna hela mfukoni au huna chakula, kwa hiyo ndo fahasb inatosha. La, kama una kitu cha ziada ambacho hukitumii, sheria inakulazimu ukiuze au ukiweke hata rehani sehemu, uchukue pesa utoe zakatul fitr kwa umuhimu wa zakatul fitr. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii zakatul fitr haiangaliwi mtu tajiri na mwenye uwezo. Hata maskini kama mimi na wewe ni lazima pia tutoe zakatul fitr kwa mujibu wa sheria. Huna kabisa, hata siku ya Idi ile hakuna chakula tonge na unacho kidogo, basi hicho ulichokuwa nacho kula, na hakuna kilichozidi, basi huwajibishwi kutoa zakatul fitr. Wewe kweli utakuwa maskini katika utoaji wa zakatul fitr, lakini kipo kilichobaki cha ziada, sheria haikwambii kesho utakula nini, lazima utoe zakatul fitr. Na utoaji wa zakatul fitr wajibu wake ni saa arba amdad, mikono minne saizi hii kwa saizi ya mikono ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maulama wameipigia hesabu kwa kilo za sasa ni kama kilo 2.5 au 3 kasoro. Kwa hiyo ukitoa kilo 2.5 ya zakatul fitr utakuwa umetimiza zakatul fitr ya mtu mmoja. Kwa hiyo kama uko nyumbani, kwanza unajianza wewe, kisha mke wako, kisha watoto wako wadogo, kisha watoto wakubwa. Kwa hiyo unaangalia kwanza wewe, mke, watoto wadogo waliokuwa hawajabaleghe. Ama mtoto aliobaleghe ni lazima baba awakilishwe na mtoto. Baba, naomba unitolee. Sio baba anajitolea na mtoto kakaa aliyakuwa kashabaleghe, huyu anajitegemea sasa. Baba halazimiki kumtolea zakatul fitr. Kwa lazima mtoto amwambie baba na kuwakilisha unitolee zakatul fitr. Au saa nyingine utakuta baba kakaa hana uwezo, lakini mke ana uwezo. Japokuwa mke alazimishwi kumtolea mume zakatul fitr na mume hana uwezo, ipo inatokea mume hana uwezo. Kwa hiyo anachofanya mke ana ihsan na wema, anamtolea mume wake zakatul fitr, lakini anamwambia mume, anamwambia mke, nimekuwakilisha unitolee zakatul fitr. Au mke anampa mume pesa akanunue mchele akatoe zakatul fitr. Kwa hiyo hawezi tu mke akaenda kutoa bila kuwakilishwa. Niaba na kuwakilishwa ni lazima. Kwa hiyo hata wewe unaompa mtu unamwakilisha, nimekuwakilisha unitolee zakatul fitr yangu ya mwaka huu. Naam. Kwa hiyo kutoa zakatul fitr ni utoaji unaanza kwako, kisha mke, kisha watoto. Ama unataka kumtolea rafiki, ni lazima umwambie kusudi ya kuwakilisha. Kwa atakwambia fulani, nimekuwakilisha unitolee zakatul fitr yangu ya mwaka huu. Na utoaji wa zakatul fitr nia yake utasema Allahumma hadhi zakatul fitri, Mola wangu hii ni zakatul fitri yangu ya mwaka huu lillahi ta'ala. Hata Kiswahili tena unaishika ni vizuri. Allahumma, ewe Mola wangu hii ni zakatul fitri yangu ya mwaka huu lillahi ta'ala. Ewe Mola wangu hii zakatul fitri ya mke wangu mwaka huu lillahi ta'ala. Ewe ya Rabbi, hii zakatul fitri ya watoto wangu fulani, unawataja majina mmoja mmoja, kila mfuko mmoja wa yule unaomtolea. Alafu unamkabidhi mtu, unaambia naomba unitolee zakatul fitri ya familia yangu. Hapo utakuwa umetimiza. Sio unampa mtu pesa aende dukani akanunue mchele akatoe zakatul fitri, haisihi. Na hii tunafanya sana sisi. Akalu shay, nenda pale umekusanya nyingi kilo na labda nyingi, utasema ya Rabbi, hii zakatul fitri yangu na mke wangu na watoto wangu fulani na fulani katika mwaka huu lillahi taala, basi itakusanyika mule ndani zote, na unamwakilisha mtu akatoe zakatul fitri. Haitoruhusiwa kujitolea tu kihorera bila ya kutia nia katika zakatul fitri, haitosihi. Hii ni ibada makhsus aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nia utasema, ewe Mola wangu, hii zakatul fitri yangu katika mwaka huu lillahi taala, hii zakatul fitri ya mke wangu katika mwaka huu lillahi taala, kisha unatoa. Na ukitoa kwa mkono wako ni vema zaidi na ni vizuri zaidi. Na kuna jambo ambalo watu huwa wanauliza sana, Ikhraj an-nuqud, kutoa pesa au kima badala ya chakula, kwa sababu kinachotakiwa kutolewa ni kile kinacholiwa katika mji, mayuktat, kinacholiwa katika mji kila wakati. Mfano mji wetu sisi Tanzania tunakula nini? Basi tunakula labda mchele kila mara, au tunatumia sana maharage. Utatoa kile kinacholiwa katika mji kila wakati. Huruhusiwi kutoa kitu ambacho hakiliwi kila wakati katika mji. Kwa hiyo kinaangaliwa nini kinacholiwa sana katika mji ule, unatoa tena, unatoa kilichokuwa kizuri zaidi. Tusipendelee kutoa zakatul fitri au vitu vyetu katika sadaka kile ambacho kilichokuwa kinakaribia kuharibika au quality ya chini. Aqallu shay, nunua mchele wa shilingi 2000 utoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha tayyib la yuqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu ni mzuri, hapokei ila kizuri. Hichi unachokipeleka unakipeleka kwa Allah dhukhr, utakikuta kesho siku ya Kiyama. Kwa hiyo unachokipeleka ni chako mwenyewe, unakitanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo peleka kizuri ukikute kizuri, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kuna watu wanauliza maswali ya kutoa pesa badala ya chakula. Katika madhhabi ya Imam Abi Hanifa, yeye amejuzisha na ameruhusu kutoa pesa badala ya chakula. Kwa hiyo ni vizuri pia uchanganye. Mfano una zakatul fitr za watu 5, 6, 10. Toa labda nusu mchele na nusu pesa, kusudi yule unaompa anaweza kununua mafuta taa, akanunua mkaa, akanunua mboga, nyama na vitu vingine, aweze kukusanya kula chakula na kujifariji. Lakini kweli tukisema kila mmoja apeleke mchele, yule sasa itabidi akauze, na mwisho tutasema tunawapa wanauza. La, ukitaka kuchanganya ni vizuri, lakini pia ukitoa mchele peke yake ni vizuri zaidi. Lakini kama una zakatul fitr nyingi ukasema basi wacha nipige hesabu, labda mchele ni shilingi 2000, kwa hiyo kilo 2.5 inatakiwa 5000 katika zakatul fitri yangu. Kwa hiyo utatoa mchele labda yako wewe na mke wako, na kwa watoto unaweza ukatoa shilingi 5,000 kwa kila mtoto, kwa kuwa ni kilo 2.5 ya mchele. Kwa hiyo unaweza ukachanganya chakula na mali. Lakini ukitoa chakula pia ni vizuri zaidi kuondoka katika ikhtilafu ya maulama, hususan al-Imam Shafi amesisitiza kutoa chakula kuliko nuqud na pesa, lakini al-Imam Abi Hanifa kwake amejawizisha kutoa pesa. Kwa hiyo unaweza ukachanganya ukatoa chakula na ukatoa na pesa. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe fahamu katika kuifahamu ibada yetu na kufahamu fiqhi ya zakatul fitr, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe khatima njema katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.